Yetu, na kama nilivyokutaarifu nitakuwa na watoto wenzangu, sitakuwa peke yangu, na ngoja niwapatie nafasi hii ili uweze kuwafahamu. Nitakuwa naye
Diana Lucas ni mwanahabari mtoto.
pamoja na
Alfonsina Mtani ni mwanahabari mtoto.
hawa ni watoto wenzangu ambao kwa siku ya leo nitashirikiana nao kuhakikisha unaweza kuelimika lakini pia kuhabarika. Watoto wenzangu, mambo zenu?
Poa.
Poa.
Hamjambo?
Hatujambo.
Asanteni sana. Kama mada yetu inavyozungumzia mchango wetu sisi watoto katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa afya yetu. Kwa upande wako dada Diana, unaposikia neno afya unaelewa ni nini?
Ninaposikia neno afya ni hali ya ustawi mzuri kiakili, kimwili na kijamii.
Asante sana. Umejibu vizuri. Na kwa upande wako dada Alfonsina, unaweza ukaeleza kuongezea kwa upande wako wa afya?
Afya ni hali ya ustawi mzuri kwa mtu kwa kiafya, kiakili pia na kimwili.
Asante sana. Na unaweza ukatuambia mazingira ni nini? Unaposikia neno mazingira unaelewa ni nini?
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu vikiwemo viumbe hai na visivyo hai.
Sisi humu ndani ya studio, mimi, wewe pamoja na dada Diana, unafikiri tupo kwenye kundi gani kati ya hayo makundi mawili?
Tuko kwenye kundi la viumbe hai.
Viumbe hai. Na dada Diana, una cha kuongezea kuhusu mazingira?
Mazingira na kuongezea kama tu dada Alfonsina ilivyotangulia kusema, mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu vikiwemo vilivyo hai na ambavyo sio hai. Tukianza na vitu ambavyo sio hai, kwa mfano majengo, mawe, lakini pia kwa vitu ambavyo ni hai ni mimea pamoja na sisi binadamu na wanyama.
Asante sana. Tunaweza tukasema ni mjumuiko wa vitu vyote vinavyotuzunguka sisi ama vinavyowazunguka viumbe hai, si ndio?
Ya, ndio.
Ndiyo.
Msikilizaji, kumbuka unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia namba 0782 62 33 62. Na mada nzuri kabisa leo ambayo tumekuandalia ni mchango wetu sisi watoto katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa afya yetu, si ndio?
Ndio.
Ndiyo.
Nikirudi tena kwenu, wanahabari watoto wenzangu, mnafikiri ni sababu zipi zinazoweza kusababisha uchafuzi wa mazingira? Kwa upande wako dada Alfonsina.
Kukata miti ovyo. Nitaelezea kuhusu kukata miti ovyo. Unakuta sehemu mikaa imepanda, kwa hiyo mzazi anasema huu msitu natakiwa nikate miti ili nipate mkaa wa kupikia chakula. Kwa hiyo atakuwa anakata mkaa anapikia chakula, na hiyo inakuwa inasababisha uharibifu wa mazingira.
Asante, naweza nikaelezea hapo kidogo. Ukataji wa miti, tunafahamu jamii nyingi zinategemea miti kwa ajili ya ujenzi. Mfano anakuwa na mzazi anategemea miti kwa ajili ya kutengeneza mbao ama kwa ajili ya kuni.
Ndiyo.
Wengine wanakata miti ili wapate maeneo kwa ajili ya ujenzi ama ili aweze kuendeleza kilimo chake, si ndio?
Ndiyo.
Ni sababu gani nyingine ambayo unaifahamu?
Sababu nyingine ni kutupa taka ovyo. Kama sisi huku shuleni wanafunzi tunakula pipi, biskuti, kwa hiyo zile karatasi ambazo tunakuwa tumelea pipi, biskuti tunazitupa ovyo, na penyewe inachangia katika uharibifu wa mazingira.
Asante sana. Na kwa upande wako dada Diana, unafikiri ni sababu zipi zinazoweza kusababisha mazingira yetu kuwa safi ama uchafuzi wa mazingira kuwa machafu?
Sababu nyingine ni kuchoma misitu. Kwa sasa hivi watu sasa hivi mji umeendelea, kwa hiyo watu sasa hivi wanakata miti, wanachoma misitu ili kujenga makazi. Kwa hiyo tunasababisha sababu za uchafuzi wa mazingira, lakini pia ni matumizi ya fueli za kisukuku, yani mabaki ya wanyama, wadudu na mimea ambayo ikioza hutoa mafuta, na mafuta hayo ambayo hutumika katika shughuli za uendeshaji wa viwanda, lakini pia katika vyombo vya moto. Na ukiangalia katika vyombo vya moto na viwanda kuna ule moshi ambao unakuwa unatoka. Kwa hiyo ule moshi unaenda kuasili tabaka la ozone, yani ni utando mzito msila blanketi ambao unasaidia miale ya mwanga isitufikie moja kwa moja, na miale ya mwanga ikitufikia moja kwa moja tunaweza tukapata magonjwa mbalimbali, mfano kansa ya ngozi, lakini pia tunaweza tukapata janga la ukame.
Ndio. Huko unakoelekea ni mbali. Kuna sababu nyingi sana. Naomba uongeze hata mbili tena nyingine ili msikilizaji aweze kukuelewa zaidi.
Sababu nyingine ni utupaji wa taka ovyo. Kwa mfano tukiangalia kwenye mitaro, unakuta watu wanatupa taka ovyo na ile mitaro inaziba. Kwa hiyo unakuta mvua inanyesha sana, na mvua ikishanyesha sana, kazi ya mtaro ni kupitisha yale maji machafu. Kwa hiyo pale unakuta mitaro imeziba na kusababisha mafuriko.
Nyingine?
Sababu nyingine ni ukataji wa miti, na yenyewe pia ina asili kwa sababu mvua inaletwa na miti pamoja na maziwa. Kwa hiyo unapokata miti ovyo, Kutasababisha miale ya mwanga itatufikia moja kwa moja na kusababisha jua na ukame. Kwa hiyo
Naomba nielezee hapo kwenye pointi yako. Umesema kwamba ukataji wa miti unaweza kusababisha, miti huwa inapunguza kiwango cha hewa carbon dioxide ama gesi ukaa katika mazingira yetu.
ndio. Ndio.
Na hiyo gesi ukaa ni hewa ambayo inazalishwa na viwanda.
Ndio.
Kama ulivyosema hizo fuel za kisukuku ndizo ambazo zinazalisha hiyo hewa ya carbon dioxide ama tunaweza tukasema gesi ukaa. Kwa hiyo miti inapokuwepo inasaidia kuvuta ile hewa ya carbon dioxide na inaweza ikajitengenezea chakula kwa kutumia hiyo hewa, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Sasa miti inapokatwa ile hewa itavutwa na nini? Kwa sababu miti yenyewe ndio ambayo kazi yake ni kuvuta hewa hiyo ya carbon dioxide.
Ndio.
Sasa ile hewa inashindwa kuvutwa na miti kwa sababu miti haipo. Mwisho wa siku inaenda mpaka nanili juu kwenye ile tabaka la ozone layer, tabaka ambalo linachuja miale ya mwanga wa jua isifikie moja kwa moja duniani, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ehe, una cha kuongezea?
Cha kuongezea hapana.
Hapana. Sababu nyingine kuna uchimbaji wa madini na uchimbaji wa mchanga au ufugaji haramu. Inawezekana mzazi ama mtu anafuga mifugo mingi katika eneo dogo. Hiyo inaweza kusababisha mmomonyoko wa udongo, na kama ulivyosema udongo unapomomonyoka unaenda kuziba mitaro. Mitaro si ndio inapitisha maji.
Ndio.
Kwa hiyo mitaro inapoziba, mvua inaponyesha kubwa, yale maji yanakuta yanaenda hadi kwenye makazi ya watu na mwisho wa siku kusababisha mafuriko.
Ndio. Mafuriko.
Ndio, sasa kuna katika hizo changamoto kuna athari ambazo zinaweza zikatokea kutokana na hizo changamoto. Kama ulivyosema hapo kwenye ukataji wa miti, unafikiri kuna athari zipi ambazo zinaweza zikatokea, dada Alfonsina?
Kwenye ukataji wa miti, athari ambazo zinaweza zikatokea, mvua inaweza ikanyesha nyingi, ikawa hainyeshi, yani ukabaki ukame na watu wakakosa maji, kwa sababu maji ni muhimu kwa binadamu, kama mfano kupikia, kufulia, kunywa maji. Kwa hiyo wanaweza kupata ukame na kusababisha kifo.
Watoto Bambam, tukiwa na mada nzuri inayohusu mchango wetu sisi watoto katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa afya yetu. Nakumbuka msikilizaji, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kutumia 07 82 62 33 82. Langu jina ni Brightness Boniface, niko na dada Alfonsina Mtani pamoja na dada Diana Lucas. Tunaweza kukuelimisha juu ya mada yetu hii ya leo, na tumeweza kuangalia vitu vingi. Tumeweza kuangalia juu ya afya, mazingira, sababu za uchafuzi wa mazingira, athari za uchafuzi wa mazingira, na kwa sasa tunaangalia mchango wa watoto katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa afya yetu. Watoto wenzangu, mambo?
Poa.
Mbona mmepoapoa
Hatujapoa.
Hatujapoa.
tena kama dada Alfonsina? Hujanywa chai au shida nini? Usingizi?
Hapana.
Nianze na wewe huyo huyo. Unafikiri sisi watoto tuna mchango gani katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa afya yetu?
Mchango tulionao sisi watoto ni kufanya usafi katika mazingira, yani kama kuandaa vikao, mikutano, najadiliana na jamii kwamba kwa siku hii na hii tufanye usafi wa mazingira.
Mchango mwingine?
Mchango mwingine ni kutoa elimu kwa wanajamii, kwa wale ambao wanachafua mazingira, wanatakiwa wafanye mazingira wakati wote, kwa sababu mazingira muda mwingine yanaweza kutupatia magonjwa.
Sawa, na kwa upande wako dada Diana?
Mchango tunaotoa sisi kama watoto, kwanza mchango wa kwanza unasaidia, tunatoa elimu hata kwa wazazi, lakini pia tunatoa elimu kwa mfano tukiwa kwenye mikutano hii ya mtaa, waga wanatoa elimu na pia watoto nafasi ya kutoa elimu, lakini kama hamna nafasi wanatoa viongozi wa mitaa. Lakini pia watoto tunasaidia katika kufanya usafi wa mazingira, yani kuhakikisha mazingira yanakuwa salama, sababu tulikuwa tumeshapewa elimu shuleni. Kwa hiyo tunasaidia na sisi kufanya usafi wa mazingira na tunazuia sababu za uchafuzi wa mazingira.
Hapo umetaja kwa upande wa watoto, na kwa upande wako wewe una mchango gani katika kutunza mazingira au kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa afya zetu?
Kwa upande wangu kwanza ninafanya usafi wa mazingira, lakini pia ninatoa elimu kwa watu mbalimbali ambao naona kabisa wanapofanya sio sawa kuhusu mazingira. Kama sehemu ninayotokea mimi, watu wengi sana wanakata miti, kwa hiyo kuna muda napata nafasi ya kuwaelimisha, na ambao wananisikia, ambao wananisikiliza wanaacha kukata miti, lakini kwa baadhi yao hawanisikilizi.
Mimi nafikiri mchango mwingine ambao sisi watoto tunautoa katika jamii ili kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa afya zetu ni upandaji wa miti. Huwa tunapanda miti, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Wewe huwa unapanda miti?
Ndio.
Ushapanda miti mingapi?
Kwa nyumbani nina miti kama vile mitano, lakini shuleni nina miti miwili.
Asante sana. Mchango mwingine dada Alfonsina?
Mchango mwingine kwa serikali ni watoe sheria kali kwa wale ambao
Mchango.
mchango
Dada Diana, mchango mwingine unafikiri ni upi?
Mchango mwingine sisi kama watoto ni kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tunafanya usafi wa mazingira, lakini pia kwa shuleni inatakiwa tukazanie sana sisi watoto, yani tuhakikishe yani shuleni yani watoto tunakuwa tunafanya usafi wa mazingira, maana si unajua ukifika tu shuleni unafagia mazingira na kufanya usafi.
Jukumu la kwanza kufanya usafi wa mazingira. Kwa upande wako dada Alfonsina, unafikiri nini kifanyike ili kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na salama?
kama sisi tunatakiwa tupande miti ili kuzuia ukame au kukauka kwa madimbwi au visima ili tupate maji ya kutusaidia katika maisha yetu. Na tena kingine ni kuwaelimisha wanajamii kuhusu masuala ya utunzaji miti na upandaji wa miti.
Wewe unatoa elimu katika jamii?
Ndiyo, kwa wale ambao watakuwa hawawezi kupanda miti na hawawezi kusafisha mazingira.
Wewe unatoa elimu kwa njia gani?
Tunatoa elimu kwa njia ya masomo tukiwa tumekaa kwenye vikao, kama tuko nyumbani, tunafanya usafi kwa pamoja.
Umesahau tena njia moja. Njia ipi? Labda nikusaidie kwa njia ya redio. Hapo ulipo si unatoa elimu katika jamii juu ya utunzaji wa mazingira.
Ndiyo.
Na kwa upande wako dada Diana, unafikiri nini kifanyike ili kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na salama?
Kwanza watu waache kukata miti ovyo, lakini pia watu waache kuchoma misitu, lakini pia tutumie ile sheria kata miti panda miti.
Panda
Lakini pia serikali itoe sheria kali kwa yule ambaye atakiuka na ataweza kuchafua mazingira. Kwa upande tutumie nishati mbadala, tutumie ni gesi na vinyesi vya wanyama ambavyo vitasaidia kuto kuharibu mazingira sana.
kama gesi
Maana kama tukiangalia kwenye kuni ule moshi una asili, lakini pia na matumizi ya fueli na penyewe, lakini pia na yenyewe yana asili.
za kisukuku
Kwa hiyo na sisi pia watoto tuhakikishe kuwa mazingira yanakuwa safi, hatutupi taka ovyo, lakini pia tuzidi kuelimisha watu kwamba wanajamii, yani wasichafue mazingira, lakini pia na walimu na wenyewe wazidi kutukazania sisi watoto kwamba tusichafue mazingira tuwapo shuleni.
wanajamii. Sawa, mimi ninachoona cha kufanya ni kuhamasisha upandaji wa miti katika jamii na kuzuia utupaji wa taka ovyo. Pia kutoa elimu katika jamii. Kama mimi huwa ninatoa elimu kwa njia ya redio, lakini pia kwa miezi ya nyuma iliyopita michache nilikuwa natembea shule mbalimbali kuelimisha watoto wenzangu juu ya upandaji wa miti, kama shule ya Magaka, shule ya Rwanima, hata shuleni kwetu pia huwa ninatoa elimu juu ya upandaji wa miti na namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Dada Diana, nawe pia unatoa elimu katika jamii?
Ndio. Ndio.
Shuleni
Na shuleni pia natoa elimu.
ushatoa elimu mara ngapi?
Nishatoa tu mara nyingi sana.
Na unaonaje elimu ambayo unatoa watoto wenzako wanaichukuliaje? Wanapotezea ama kidogo wanakuwa na kuelewa na wenyewe wanashiriki katika upandaji wa miti?
Wapo ambao wanakuwa wananielewa, lakini wapo pia wengine ambao yani ukiwaambia, kuna wengine ambao ukiwaambia ni wanakupuuzia mpaka mwalimu akazanie ndo anafanya, lakini kwa baadhi ya asilimia kubwa waga na wanapanda miti shuleni.
Asanteni sana watoto wenzangu.